Karibu sana mwanamichezo, tuko na mzee wa Utopolo amevaa shati yake toka amepata ubingwa pale Meja Jenerali Isamuhyo na kusimikwa kuwa mabingwa wa msimu 25 26. Utopolo, nilikuacha na hii shati na kukuta nayo mpaka leo.
Haina utofauti kaka. Wewe ulikuta nayo hii hapa kaka, hii ya msimu uliopita tena hii ilikuwaga hii ya ligi ya mabingwa eh.
Tofauti.
Hii utofauti. Tunaona hii kaka, baba Yanga bingwa kaka, Yanga bingwa.
NBC League.
Unasema bado hebu sema tena wasikie huko mtaa pili huko. Yanga bingwa, I am champion. Yaani kama hujui kusoma Kiingereza basi unasoma Kiswahili. Yaani sisi ni hatari kaka, alafu wameweka na mwaka kabisa 2025 26. Wasija wakasema oh, jezi ya msimu uliopita. Hapana. Hii ni 2025 26 tena ina majina aina mbili kwamba Yanga bingwa juu chini huku champion Kiingereza. Kwa hiyo tuwaambie watoto wa Mudi mpaka wahame nchi. Tunataka tubebe makombe mpaka nchi ione chungu kaka, kama mnavyoona baba. Na hapa tu hatujafanya parede. Sasa tukifanya parede watoto wa Mudi hii nchi wataiona chungu. Yaani Ai, tena nashukuru mara ya kwanza kwa ratiba ambayo nilikuwa nayo jana mpaka juzi.
Paredi kesho.
Tangia tulivyotangaza kombe la Golden Leaf dhidi ya wale waluka viuzi JKT Tanzania kwamba ratiba mara ya kwanza Yanga anakwenda kufanyia parede Mwanza kale. Ila sasa tukaona hata kwa nini twende Mwanza? Na maana tunamkimbia mtoto wa Mudi. Inakuwaje tutangaze ubingwa afu tusipite kwenye jengo lao la makumbusho pale Msimbazi? Hapana, hapa hapa. Alafu sasa ili kuwakera zaidi tukaona bwana tufanyie karibu karibu. Tunaenda kuchukulia kombe pale TFF. Unajua ule mtaa Msimbazi pale TFF na sio mbali. Kwa hiyo sasa kombe hapo makao makuu ya TFF kwenye chama cha mpira miguu Tanzania tunachukua kombe la Golden Leaf pale.
Karume pale.
Baada ya hapo naanza mdogo mdogo. Sasa safari tuna option ambayo ina utofauti tofauti na miaka iliyopita baba. Zimbwe siku ya kesho atakuwepo mbele kiongozi ule msafara kwa pa zake zikiwa juu kaka. Anaenda kuwakera watoto wa Mudi. Na sasa Chama atakwenda kumuuliza Chama, ndugu yangu hivi
Yani Mohamed Hussein ndo atakuwa mbele akiongoza msafara.
mimi napenda yani atakuwa ndo top scorer kuongoza ule msafara kwenye parede la kufa mtu, parede la kimataifa ambalo halijawahi hata kutokea. Kwa hiyo sasa hii itakuwa mguu kwa mguu kuelekea pale Msimbazi. Pale Msimbazi
Utopolo, simpitie huku Msimbazi Center.
ili mtoto wa Mudi tumuumize roho na ili tumpe hasira kwamba bwana, ukitaka kubeba kombe la Golden Leaf unataka usajili uliokuwa mkubwa kama la kina Allan Okello. Sasa unaona wanaume wanasherehekea, huu ndio ubingwa sasa. Na hiyo Zimbwe anataka kamuulize Chama, baba, kwani wewe ulipishana na gari la mshahara? Ina maana wewe unatoka nyumbani kwako, gari ya benki inaingia nyumbani kwako. Anataka kamuuliza na Kibabage, baba, wewe Kibabage, hivi akili zako timamu kweli? Yaani wewe unatoka nyumbani kwako afu gari la mshahara linaingia nyumbani kwako, hivi na akili nzuri? Sasa angalia kula sasa hivi analia kula, hawana hata kombe la Golden Leaf, unaona bwana. Kwa Chama nani Zimbwe kesho yake Mohamed Salah anataka kila watu wawili. Ila mimi rais wa keke wote Tanzania tukifika kwenye jengo la Msimbazi pale, sitaki niwache hivi hivi. Na wazadi wao. Unajua msimu 2025 watoto wa Mudi hakuna walichokivuna. Sasa kesho pale kwenye jengo lao la Msimbazi, mwambieni Mangungu akae tayari kupokea kombe lake. Kama watamweka ame akae tayari kupokea kombe lake. Kama atakuwepo ile tia geni, mwambieni ajiandae. Alafu sasa nilivyokuwa na roho nzuri, nikaona ili kombe kubwa ile labda utashindwa kulinyanyua. Baba, nimewaandalia mpaka na zawadi kidogo kidogo nimewaandalia. Unaona eh? Unaona mimi rais wa Tanzania na roho nzuri mimi kaka. Mimi nikivaa siongo ne.
Unazidi kuwakera.
Kaka, unajua nini kaka? Unajua ngoja kwanza watoto wewe niambie Bongo Online, watoto wa Mudi wamevuna nini msimu huu? Wewe niambie mwenyewe, labda mimba lakini sio kombe. Wamevuna nini msimu huu?
Tegemea kesho.
Kombe gani kwanza? Mtoto wa Mudi akibeba kombe la CRDB Federation Cup, baba mimi niitwe Bobby, nimekaa pale. Au mtoto wa Mudi akibeba kombe, naomba msaidie kutoa taarifa kwenye vituo vya polisi, akamatwa akahojue kombe amelitoa wapi. Au kingine nikiwa kama rais wa keke wa Tanzania, mtoto wa Mudi akibeba kombe la CRDB anakwenda kukutana na Ibenge, kocha professional. Akibeba kombe akitusua kwa Ibenge, akaka waambie waje na petroli pale nyumbani Majoe, waje atie moto nyumba yangu ile ya Majoe ile kaka. Mtoto wa Mudi kaka anakwenda kukutana na Azam ambaye yupo makini. Azam kwenye mechi ya kwanza alivyokutana mimi bingwa wa nchi, nilitoa naye sare. Mechi ya kombe la FA nusu finali kanila kibajaji kule. Ukija kwenye ligi kuu ndio nimekuja kulipa. Kwa unaona jinsi gani kwamba Azam na watoto wa Mudi, Azam yuko bora. Azam kwanza kiwango alichokuwa nacho Azam ndio nilichokuwa nacho mimi. Si unaelewana? Au unaweza kusema nimemzidi kidogo, lakini wala chakarikaji wavunja kuni. Ah kaka, wakabebe kombe pale Zanzibar. Ah kaka, waje atutie nyumba yangu ya maji moto ile kaka. Baba makombe yake msimu wake. Unaona makombe? Haya ndio makombe yake. Lakini sio kombe la ligi kuu NBC, kombe. Alafu kombe la C hili la NBC tangia lianze kudhaminiwa na hawa, maana kombe lisio la Mara ujue kombe la benki kule zinakokaa pesa kule. Tangia mdhamini NBC aanze kulidhamini ile kombe, muulize mtoto wa Mudi ashawahi kulibeba wapi? Hata sura ya ile kombe alijui, labda kulitazama mbalimbali. Na tumwambie kesho. Za ndani kabisa nasikia anataka kufanya vurugu. Tuambie. Sasa hivi nimetoka pale hapa nani hapa? Hapa Karume, hapa nani hapa? Hapa kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Nimeongea na kakangu, unajua hili jiji la Dar es Salaam lina mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ni muhe mwenzangu yule. Chalamila yule. Kwa hiyo nimeongea naye akiwa mwenyekiti wa usalama mkoa wa Dar es Salaam. Anasema nimeongea kaka, kuelekea mechi ya kesho kwenye parade la kufa mtu la mabingwa. Unatuhakikishia vipi usalama? Anakuambia kwanza uzuri kwamba mnachukulia. Unajua kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa na pale TFF pale sio mbali. Kwa hiyo kesho ulinzi utakuwepo kabambe. Ulinzi utakuwa kufa mtu. Yaani ulinzi utakuwepo kesho. Yaani hata kitua nzi kwenye nani? Kwenye kombe anapigwa shaba. Nimekwambia ulinzi. Niwaambie wana Yanga wote Tanzania na sasa wakazi wa Dar es Salaam wakusanyike kwa wingi, tuwaonyeshe watoto wa Mudi kwamba ubingwa wanasherehekea namna hii. Nimekwambia kesho nakwenda kuwakera watoto wa Mudi kaka, ila kama anakeleka zaidi baba waambie na surprise yao.
Lakini mzee Utopolo, kwa nini msipitie huku Msimbazi Center, mnataka kupitia huku Msimbazi Kariakoo?
Ile ndio njia shortcut kaka. Yaani wewe kaka, mimi yani mimi jengo langu naona lile pale lile. Yaani anza kuzunguka huku. Yaani wewe unaona kabisa mlango wa kupita huu hapa. Mwisho siku unaanza kupitia madirishani ukiitwa mwizi au unaona mlango huu hapa. Uanze kuhangaika kwenye vipaa. Na wakati unaona mlango huu hapa kaka. Karume kwa sababu kidondoka tu kikunja hapa tayari nishafika Jangwani. Sasa mimi nianze kuzunguka Mbula hati kule Sambusa kule. Kaka tuheshimiane kaka.
Utakatiza pale pale Msimbazi
Pale kaka. Sasa wewe mlango unauona inakuwaje uanze kuzunguka Kiwambazani? Ni sasa mimi nakaa Gongo la Mboto nataka kuja Kariakoo nianze kuzunguka Mbagala kaka. Au mimi nakaa Gongo la Mboto nataka kuja Kariakoo nianze kuzunguka Mbeza kaka, haiwezekani kaka. Hebu piga hiyo ruti ya kutoka pale Karume kwenda kuitafuta sambusa ambayo ni Kigogo. Kigogo ndo kakunja kule wanaita mafuso kule. Kwenye mafuso kule. Unazungumzia wewe unazungumzia kwenye mafuso kule.
kabisa.
Sasa wewe mimi nikapita kwenye nitafute nini? Kwanza mlango wa Yanga kwamba tukitoka huko kwenye jengo la watoto wa Mudi huko. Yaani tunavyoelekea hivi ndio tunaulenga mlango wa kwenye ofisi za Dar es Salaam Young Africans. Lakini ukipitia kule sambusa kule, ina maana unatokea mgongoni. Yaani hiyo sasa anakwambia na mkabaji anakwambia amemvizia kwa nyuma. Sasa tunamuogopa nani kwanza? Tunaogopa watoto wa Mudi pale pale. Tena ikiwezekana pale Karume tunafunga mziki wa B52 na pale kwenye jengo lao la makumbusho tunafunga mziki wa B52. Kesho ni mwendo wa kula bata batani. Ukisikia kesho ni mwendo wa kubanjuka. Kesho kaka, na supu itakuwepo. Ila kesho onyo. Tanzania nzima hasa hasa Dar es Salaam, kesho jezi nyekundu haitakiwi. Kesho ni mwendo wa njano na kijani. Ma champion sisi mabingwa wange. Nimekwambia hivi watoto wa Mudi kesho maji waite umma. Na tunataka tubebe ubingwa mpaka watoto wa Mudi wahame nchi kaka. Kwa hiyo ni waondoe hofu wananchi wote atakayesema kesho itakuwaje tokaje, kesho usalama utakuwa kabambe. Kuna JWTZ atakuwepo, FFU, polisi, mgambo, kila idara unawajua, usalama taifa wote atakuwepo. Kwa hiyo kesho usalama utakuwa ni wa hali ya juu kweli kweli.
Lakini mnaharibu shughuli ya watu. Kesho kuna fainali ya CRDB Federation Cup. Mnaharibu shughuli.
Shughuli gani kwanza? Kule kuna msiba kule. Kesho kuna bonge la msiba kule Zanzibar kwa watoto wa Mudi. Ila kama ni shughuli basi itakuwa kwa Azam FC aka wafunga madishi. Ila kwa mtoto wa Mudi kesho utakuwa mwendo wa msiba, mwendo wa makande. Na msiba wa kesho kwa watoto wa Mudi kutakuwa hakuna uji, kutakuwa kuna mwendo wa makande tu baba. Mtoto wa Mudi kesho anaenda kulia tena kaka. Na ndio maana si pale letu tunaanza asubuhi. Ikifika saa 11 watu wanacheza wanarukaruka na kombolela lao wanapokwenda kukutana Asha na Ashura kule Zanzibar kule. Baada ya nani maana ikifika saa 11 tunapumzika kwanza shughuli yetu, tunahamia Zanzibar kule. Tunataka mtoto wa Mudi afe. Unaambia hii watu walimuunga mkono Azam kwenye nusu finali ya FA wakatucheka sana tulivyodundwa. Sasa na sisi kesho zamu yetu kwamba kulia kupokezana. Kesho ikifika tunafanya parade kuanzia asubuhi, ikifika saa 11 wote tunakimbilia kwenye mabanda. Tena ikiwezekana nikipata boti ya chap chap naenda kule kule Zanzibar kule. Baba, nimekwambia kesho hamna shughuli. Kwa watoto wa Mudi kesho kuna msiba mwingine. Unaona kama jana ile. Unaona ile juzi wakati tunacheza na wale nani wale JKT Tanzania. Unaona ile helicopter ilikuwa inazunguka zunguka na hand hand. Ikija huku kwa watoto wa Mudi KMC, inaona mmeleta kibaka nipelekeni kwa mabingwa, unaambia inaelemua kwenda Meja Isamuhyo kule.
Mzee Utopolo, Prince Mpumelelo Dube ameshaiaga Young Africans.
Baba umebaki kutengeneza mabango tu pale KMC kaka.
Mwelekeo wake ni nyumbani kwao Zimbabwe. Prince ameiacha Yanga ama Yanga imemwacha Prince?
Hapa sasa mpaka sasa hivi, kwa sababu unajua ili nijue mchezaji kaondoka nitakuwa nione kwenye official ya Yanga, kwa sababu hizi taarifa kwanza nilianza kuziona tangia jana kwenye mitandao mbalimbali. Oh, Zimbwe nani Prince Dube mwana mfalme muuaji wa kusini anayeua huko anatabasamu kaondoka. Sasa nikaa najiuliza, Kaondokaje ondokaje kwanza mpaka sasa hivi, kwa sababu yule bado ana kandarasi na Dar es Salaam Young Africans. Sasa sijaelewa kuna klabu inamtaka. Unajua, ngoja nikwambie, kwenye mpira miguu anakuambia mpira ni biashara. Sasa kama kuna klabu yoyote imefika bei, kwa sababu ninachokijua mimi nikiwa kama rais wa keke Tanzania, najua Prince Dube bado ana mkataba na Dar es Salaam Young Africans. Sasa kama kuna makubaliano baina ya uongozi wa Yanga na timu iliyomtaka huko Zimbabwe huko, kama kuna makubaliano basi mimi nimtakia kila la heri, kwa sababu mpira miguu wanasema sasa hivi ni biashara. Kwa hiyo mchezaji anapoona amepata ofa kubwa, ila mimi ninachowaombaga wachezaji wao wanaondoka kwa nidhamu, yani nidhamu, heshima, ili hata utakakokwenda kule uwe hata ukiyumba kule, basi utakaposema urejee huku, basi watu wanakupokea kwa mikono, kama unavyomwona Aziz Ki aliondoka kwa adabu, huyu hapa anataka kurejea, wananchi wanasema welcome to Dar es Salaam Young Africans. Unaona kama wale kina Kibabage hivi, Kibabage kama misifa anaotaka kule, mtu anavunjika lakini anataka misifa. Huyo Chama unaona ana mapiopio mwili mzima, lakini unaona anajikakamua kakamua baba yule eti kutaka misifa eti atukomoe sisi. Sasa zile sio sifa, tutakuja kufia uwanjani. Kwa hiyo sasa misifa kama ile, hata kule mambo yakikuendea kombo, ukisema rudi huku watu hatuwezi kukupokea. Kwa hiyo Prince Dube kama amepata ofa na viongozi amekubaliana pande zote mbili, mimi rais wa Tanzania sina neno kaka, mimi nimtakie mafanikio mema, kwa sababu mpira miguu ni biashara kaka. Kwa hiyo kama amekubaliana pande zote mbili, ila mpaka nione kwenye peji ya Yanga, maana nimeona, maana mitandao na yenyewe bwana, mambo ya kuedit edit bwana, maana imeshamili sasa hivi, maana
Ni taarifa ambazo zimethibitishwa.
Klabu ya Yanga imethibitisha, maana mimi nataka nitaka, kwa sababu mimi ni shabiki na ni mwanachama aliyokuwa hai. Kwa hiyo na kwenye peji ya Yanga nimo ujue, katika wale mafollowers wa wanachama au kwenye mafollowers kwenye Instagram au kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ya Dar es Salaam Yanga mimi nimo. Ila kwenye
Kutoka kwa Mpumelelo Dube mwenyewe.
Ndio maana nimekwambia kutamka sio shida, si nielewana sijui. Kwa sababu kwanza hata dirisha dogo lenyewe halijafunguliwa, ligi kuu yenyewe imeisha juzi juzi.
Dirisha kubwa.
Dirisha kubwa lenyewe halijafunguliwa, ligi yenyewe imeisha juzi juzi, tuna kama siku tatu tu, sijui siku mbili. Kwa hiyo sasa taarifa kamili ili niwe na uhakika kwamba Prince Dube Mpumelelo mfalme muuaja naye huko anatabasamu kwamba anaitakia kila la heri Dar es Salaam Young Africans, kwamba anakwenda kutafuta maisha mbele ya safari huko. Nikiiona kwenye peji ya Yanga, basi hata mimi mwenyewe nitamwambia Prince Dube, uliotutendea ni mema zaidi, tena ni zaidi, ni zaidi, ni zaidi, kwa sababu hata kwenye goli la juzi dhidi ya JKT Tanzania mtu wa kwanza kuingia kunyavu alikuwa Prince Dube. Kwa hiyo kama amepata ofa na viongozi pande zote wamekubaliana, mimi sina bayana, nimtakie kila la heri, ila akiona huko mambo yaende yanamwendea kwamba namkaribisha tu kama rais wa Tanzania, namwambia welcome kwa machampion wa ligi kuu Tanzania bara 2025-26, ila mpaka nione kwenye peji kwanza.
Utopolo, kwa namna ambavyo unaitazama Young Africans, pengine ni maboresho gani wayafanye katika kikosi hicho? Ni kikosi ambacho pengine wanasema silaha za zamani ndo zimetumika kuipa ubingwa Young Africans. Inatarajiwa kwamba watafanya marekebisho makubwa sana ya kikosi. Kwa upande zako wewe unatazamia wapi zaidi Young Africans iende ikatoe jicho?
Kwa mfano jicho la kwanza kabisa naweza nikatazama kwa mfano kama alivyoumia Pacome juzi ile. Hiyo engo hiyo, kwa sababu ligi ya mabingwa inakwenda kuanza kesho kutwa. Kwa hiyo mtu ambaye wa kuwa force wale ambao tunakwenda kukutana nao wapinzani kwenye ligi ya mabingwa kwenye ile namba 10 ya Pacome, kidogo engineer hapa aanze kuchangamkia, kwa sababu sidhani kama msimu 2026-27 ukianza, sidhani kama Pacome atakuwa ameshakaa sawa. Ile injury, kwa sababu nikiangalia ingawa sikuitazama kivile, lakini nikiangalia kwa haraka haraka ile ni injury kubwa. Kwa hiyo unaweza ukaanza msimu mpya 2026-27 akawa bado yupo kwenye matibabu. Kwa hiyo waangalie swala hilo kwenye namba 10, alafu vile vile naomba waangalie sehemu labda kwa mfano pale kati kwenye viungo. Unajua mpira wa miguu unachezwa sana kwenye eneo la viungo. Na ndio maana kuna timu ambazo waga tunakutana nazo ambao ni wabishi, wataki tuchukue point tatu. Tukiwajazia viungo ndio waga napoteana. Kwenye upande wa striker kule mbele kule, mimi najua Allan Okello bado yupo, mimi najua Clement Mzize yule pale naona 2026-27 atakuwepo huko, sina shida. Ukija kwa mfano huku kwa upande wa mabeki huku wakinitafutia hata mabeki kama wawili watatu, ila sitaki kusema kwamba aondoke nani, ila kwa upande wa mabeki wakinitafutia hata wawili watatu si haba. Kwa upande wa Diarra sina shaka, kwa upande wa golikipa, ila kwa upande wa golikipa ningeomba kidogo wamuongeze Diarra, Diarra mwingine yani ili waenda kampe chachu kidogo. Unajua hata kama Msheri yupo pamoja na yule mwingine yupo, lakini tumeangalia katika mechi mbalimbali za changamoto, kwa mfano kama ile mechi tuliocheza Kule Singida tuliocheza na Dodoma Jiji, tuliona mwenzetu yule nani yule kidogo siku ile kama nyota ilikuwa imepotea. Sasa sijua mechi ile mara ila sasa ili kujihakikishia zaidi tuwe na uhakika zaidi, wangemleta Diarra namba 2 mwingine, ila Diarra atakuwa namba 1, ila wamweke mwingine ili kwenye ligi
Mchezaji anayekaribiana kiwango na Djigui.
Yani kama sio kukaribiana basi kidogo zifanane fanane, ila Djigui Diarra ataendelea. Niliona kuna baadhi ya timu kutoka huku ukanda wa Arabu huku niliona kama anamtolea tolea macho, lakini mimi na imani kabisa kupitia Engineer Hersi uongozi wetu upo makini, tunaelekea ligi ya mabingwa, hawezi kumwachia. Kwa hiyo ataendelea kuwepo, ila wangemleta tena mwingine namba 2 ya Diarra. Diarra simame pale pale namba 1, ila wangemleta namba 2 ya Diarra. Mimi naona kwenye nyakati hizo golikipa, beki, kiungo pamoja na striker kule wakiongeza chachu chachu mbalimbali, mimi najua kwenye ligi ya mabingwa tutafanya vizuri. Kwa hiyo hata kwenye msimu mpya, kwa sababu nimeona Ally Kamwe anasema mwakani ubingwa tena. Kwa hiyo unaona jinsi gani Mwakani tena, mwakani ubingwa tena, ili tuendelee kula good time.
Mwakani tena.
Kwa hiyo unaambia huu ni Hiyo inaleta taswira kwamba watoto wa Mudi tunataka tunabeba ubingwa mpaka wahame nchi hii.
Inaleta taswira gani?
Na ni kweli inawezekana kaka. Kama sasa hivi tu unaona jinsi gani kwamba wanasema kisu cha zamani bado kimebeba kombe. Unaona? Sasa kama tukileta tukiongeza vichachu chachu zingine, wewe unafikiri mtoto wa Mudi ataenda kubeba ubingwa? Labda abebe mimba sio kombe. Kwa hiyo msimu ujao ugali wa moto mboga ya moto, baba subiri dirisha dogo. Tutashusha vyuma kuelekea 2026 27. Mtoto wa Mudi, si mechi ya kwanza tumetoa sare, mechi ya pili tumetoa sare. Hata msikanifunga kwenye kombe la FA. Sasa tukutane msimu ujao, mtoto wa Mudi lazima atapike bungo na tutamuuliza zile sare. Na naomba akamate nafasi ya pili hivi hivi kwenye ligi kuu ili tukakutane ngao ya jamii. Nitaligaragaza kweli kweli kaka. Kwa hiyo tuambie mashabiki, laleni huko siku ya leo. Kesho mkiamka huko mtaani acha wanyama tu, ila kama binadamu mvaa jezi Golden Leaf, hii champion aka bingwa, tukutane kesho pale Karume, tufanye parede la kimataifa lenye hadhi ya hali ya juu. Kesho jiji la Dar es Salaam lazima lisimame kaka. Tuko vizuri. Bwana Yanga.
Sana zote.
Bwana nikube na songi kidogo kwanza.
Nipe.
Watoto wa Mudi poleni kwa kukosa ubingwa, poleni na mtu wezi, poleni tukutane msimu ujao. Poleni Yanga mabingwa mabingwa mabingwa. Kwani Yanga sisi ndiyo mabingwa.